No private jet anasema.
She, alafu naomba niweke sawa. Nimeona watu yule mapua amekaa sema ndege inakuja. Mimi huwezi kununua ndege second hand, hata mimi nanunua.
Oh, ile ni ya kwake kweli alinunua.
Nisikilize. Sio ile ile aliona kwenye mtandao, sio ya kwake, ile imekodishwa kwa sababu ya kwenda kufanya show. Ndege ananunua ipo inapakwa rangi. Umeshapata eh? Ndege ananunua, hata mimi na wewe unaweza kununua ndege second hand. Kama ni mwanaume anunue ndege 0 kilometers. Second hand. Bodi inatengenezwa Mombasa, sijui Kenya. Bodi inatengenezwa ndio kupaka paka rangi Kenya hapo, sijui Malawi. Alafu unakaa unajisifia nimenunua ndege. Kwa sababu watu wa kupimpa hata humu ndani wapo. Mimi mama mzazi. Mimi namtafuta mtu anatengeneza ndege. Ndege sio issue. Nenda kanunue kiwandani 0 kilomita, atuonyeshe document za kiwandani. Wewe unanunua ndege second hand. Si zipo pale, unaweza ukaenda ukazinunua zimepaki kibao. Kwa hiyo usijisifie mimi nimenunua ndege wakati ndege second hand.
Jana imetrend ile story ya Diamond kuingiza milioni 200 kwa dakika 10 kuperform nyimbo mbili kwenye kampeni za Raila Odinga. Ni jambo kubwa.
Ni uongo, ni uongo. Kwanza nyinyi mnatengeneza chuki kwa wasanii wa Kenya. Mnatengeneza chuki kwa wasanii wa Nairobi kubwa mno. Mnaongea uongo kwa sababu ile show mimi baada ya kufanya vile nimefuatilia Citizens, nikafuatilia kwa wasanii wa Kenya, nikafuatilia kwa watangazaji wa Kenya. Nikauliza inakuwaje wewe analipo, akamwambia Mwijaku hapana, ni urongo, ipo hivi. Wasanii wote pale, wote wa ndani na nje walipewa dakika 10 10. Dakika 10 10 kuperform. Ile demo aloimba hivi, sijui utaniweza, yule demo anaitwa nani yule? Okonko umekuja na kitambi, je utaiweza? Anaitwa nani mwanamke ambaye aliimba pale? Wote wamepewa, wale wamepewa dakika 10 10 milioni 45, yeye dakika 10 kalipwa milioni 40. Yule dada kalipwa milioni 45. Yeye kilichozidi ni kitu kimoja, alisemaje? Mimi nipo natokea South Africa, tunafanyaje? Nisikizeni vizuri, tunafanyaje? Na alikuwa sio peke yake, wasanii walikuwa nje ya pale walikuwa wawili. Hata yule dada yule ambaye alikuwa anaimba yule Okonko umekuja sijui nini nini utaniweza. Wote yule mwenyewe pia akakodishiwa ndege. Kilichofanyika, wameongoza gharama za ndege wakisemaje, kwa sababu tunataka uwepo na huko South Africa kuna ndege ya Odinga. Ndio ile, sio helikopta, ndege, helikopta siliwafuatia pale, wadakutua pale, ni private jet ya Odinga ikamfuata. Kwa hiyo watu wakakalculate matumizi kukodi ndege hapa tu South Africa, kukuleta hapa na kurudisha, gharama yake ndio akaweka pale. Lakini alifuata na ndege sio peke yake, hata yule binti pia akafuatwa. Binti alikuwa Malawi kwenye show, kafuatwa. Kwani hujamuona ile ndege? Ndege ile imemfuata au hujapita kwenye ukurasa wake? Piteni kwenye ukurasa wake mtaona. Kaipanda the same ndege. Kwa hiyo na yeye akipiga mahesabu basi karibu milioni 230. Ni uongo, watu wanaongeza sifuri sifuri mbele. Ni uongo na ni uongo wa hali ya juu. Hivi vitu mnatakiwa nyinyi waandishi mwe wakali. Mnaenda kutengeneza chuki na uongo. Eti wewe alipo milioni 60 kwa kuimba kitu gani? Yuko kwa mwage mwage maji kaimba kitu gani? Kwa koromea watu, kwa fokea watu unasema anaimba. She, msanii anayejielewa anajua nini maana ya mziki. Kapandishwa msanii, huwezi kuombea, huwezi kumpandisha msanii kama Burna Boy umpambie imba dakika 10. Hawezi kukubali kuchukua show yako. Yaani umekuja pale kama kituko tu. Kaa hapo usimame uonekane na Mungu wako.
Ya ku Chris Brown alishawahi bwana.
She. Sio kwa dakika 10.
Dakika 19.
Sasa umeona dakika ngapi? Sio dakika 10, dakika 10 ni dharau. Yaani yule bida angeelewa kuwa kadharaulika. Msanii mkubwa huwezi kupandishwa kwenye stage kwa dakika 10 hata siku moja.
Okay. Tuzungumze kuhusiana na issue ambayo imetrend jana, Mwijaku.
Ndio.
Nimeona pia umeshare video kwenye page yako ya Instagram kuhusu Kizz Daniel alikamatwa hapa.
Yeah, Kizz Daniel, yes.
Jana na nini tulikuwa pale Johari Rotana, baada hapo mpelekwa polisi, Harmonize akaja kumtoa. Wewe unasema ulikuwa nyumbani leo kwa Harmonize unamsubiri Kizz Daniel amke.
Ndio. Amke. Kwanza Kizz Daniel ni miongoni mwa watu, kwanza sisi ndo tulikuwa watu wa kwanza kupokea salamu kwa amesahau begi lake Nairobi. Akampigia meneja yake, alimpigia Harmonize, akamwambia can you do something? Sisi tukatoka, mimi Harmonize na timu ya Konde Gang tukaenda kuonana naye. Tukaonana naye akaanza kulalamika, jamani mimi sina, nimeangusha begi langu nimelisahau Nairobi, nashindwa kuperform. Harmonize akasema ngoja niwaite stylish. Wakati wa stylish watatu na nguo zao wakaja pale. Alivyokaa nazo akazichagua, akaona hakuna nguo nzuri. Harmonize akatoka, tukaenda nyumbani kwake, tukampigia simu Kajala, kuna nguo ambaye Harmonize hajazivaa ziandae mpya, tukazibeba tukazipeleka. Kufika pale kimo kidogo, Harmonize mfupi, Kizz Daniel mrefu, kwa hiyo nguo zote zinakuwa njiwa. Akasema siwezi, vijunga.
Vinjunga.
Akasema naomba cheni. Cheni alikuwa na moja. Harmonize akampa cheni OG za silver kubwa za milioni 30 30 mbili avae. Alivyozivaa sasa, ubaya cheni za Harmonize mbele zina kitufe cha Konde Gang.
Konde Gang.
Akasema hapa nitashindwa. Akamwambia mimi siwezi kukusaidia zaidi hapo. Harmonize akaondoka. Lakini yule bwana baadaye akatupigia simu, Harmonize nataka Gucci OG. Sa hapo tunakwenda saa 8:15, Gucci OG, juu nyeusi, chini nyeusi, raba iwe nyeupe. Harmonize akaambia kwa Gucci usiku OG hauwezi kupata.
Maisha.
Kwa hapa tulipo, kwa Gucci OG huwezi kupata. Baadaye akampigia yule promoter akamwambia kama nimeshindwa airisheni show, siwezi. Yule jamaa inakwenda saa 10 anamwambia airishe show. Akamwambia nitairisha show vipi, nitawaambia vipi watu show nimeairisha na watu wamelipa viingilio na branding imefanywa pale. Hey, pap pap ndio hivyo ikaeka ikaenda watu wakavunja vunja, pakamatwa. Harmonize na meneja yake akampigia simu, meneja yake mkubwa yuko Marekani unajua. Kuna show, kuna vitu anasimamia. Akampigia simu usiku Harmonize, nenda kamwangalie Kizz Daniel kakamatwa na hana mtu wa dhamana. Hadi ambasada yao, balozi yao imeshindwa kwenda kumdhamini kwa sababu amemuona Kizz Daniel ni mtoto mjinga. Ndio Harmonize usiku ametoka Mbudia, alikuwa na familia yake, akaenda kumtoa. Na hivi ninavyokuambia ni yupo pale Konde Village, na mimi asubuhi niliamkia Konde Village pale kwenda kumtazama kujua hali yake. Nikamwambia Harmonize akiamka huyu muandaleni magimbi nini na nini, ale vyakula vya Bongo. Na niwaambie Watanzania, baada ya kula magimbi wategemee Buga Remix na Konde Boy. Genge genge e Buga. Sisi hatununui ndege, sisi tunafanya kazi. Ndege zitakuja.
Okay, inaleta impact kwa sababu nasikia wa Nigeria wamemind sana lile swala.
Of course kibiashara tumechafuka Tanzania, kibiashara. Yaani Watanzania tusifurahie tucheke, kibiashara sisi tumechafuka. Yaani hakuna tumechafuka kwa namna mbili. Kuna namna jinsi gani show zetu zinafanywa. Kwa sababu mtu mwingine mpaka umueleweshe kama huyu bwana amekataa kuperform sio kirahisi. Mshapata? Tutaonekana sisi ndio wazinguaji, tumetengeneza mazingira mabaya mpaka kwenda jela. Lakini mtu ambaye ametakata kwenye takata, Harmonize Nigeria anaonekana bonge moja la champion. Kwa taarifa yenu, kapokea simu ya Davido, kapokea simu ya Wizkid, kapokea simu ya Burna Boy, anaambia what you did is extra extremely, umetengeneza undugu na Nigeria. Na wewe tumekuona ndio mfano, japo ndio kijana amezingua, lakini umeonyesha mfano kuiga msanii ambaye unathamini wasanii wenzio duniani. Yani Burna Boy, kwa sababu Harmonize wakati anaongea na Burna Boy ameweka loudspeaker, anasema what you did I can't explain it my brother, thank you very much Nigerian people, thank you a lot. Wanamshukuru kwa alichofanya ni kikubwa sana. Lakini sasa nikwambie, sisi kibiashara tujue promoter ambaye anafanya ile show na wengine tumekwenda kujichimbia kaburi.
Kwani upande wao vipi wasanii wao?
Wasanii wao inawezekana kuwa kuna changamoto kubwa tu, lakini hatukupaswa kufikia kule tulipofikia. Unajua mtu ukishakuwa ugenini afu ukipata dhoruba, watu wako watakao upande wako, hata kama wewe umekosea. Umeshapata? Tumetengeneza picha mbaya sana kwa Nigeria. Usitegemee kumuona msanii wa Nigeria kuja kuperform tena Bongo.
Sasa Mwijaku, usizungumzie upande wa
Nigeria wamekataa ujue.
Wamemkataa, it doesn't matter. Wale wana umoja, anajua kilichompata yule kija kunipata mimi aibu.
Okay, usizungumzie upande wa Kizz Daniel. Tuzungumzie upande wa waandaaji, hasara, watu wamelipa hela, watu madhamini na uzuri
Weka hela. Jamaa sasa ametumia milioni 700.
Milioni 700, lakini uzuri yeye jamaa amemwomba Kizz Daniel alipe milioni 400.
wake.
Kamwambia milioni 400 tu, anamwachia anaondoka. Kwa leo ndo Harmonize atampeleka. Nafikiri Harmonize anaweza akamsaidia kailipa. Kwa sababu ubaya Kizz Daniel hawezi kufanya transaction za pesa hapa.
Mwijaku, vitu vya mashtaka una uhakika?
Nisikilize. Nisikilize, hawezi kufanya transaction za hela hapa. Mimi najua, sikatuambia mwenye Kizz Daniel yuko Konde Village. Alimwambia Harmonize, how can I? Yani naweza nikalipa vipi? How can I make payment here?
Hii ni shindikana.
Hawezi. Utafanyaje payment kwa upo taifa la mtu? Huwezi. Utafanyaje? Utafanyaje? Utatransfer hela? How? Lazima kuwe na mtu kule ambaye authorize yeye afanye transfer kule. Kwa hiyo ndio maana Harmonize akamwambia sawa, kama ni milioni 400 mimi nitailipa. Then ukifika Nigeria utarefund pesa yangu wewe. Na ndio kitu ambacho leo wanaenda makubaliano ya kulipa milioni, kwa sababu mule mwandaji anataka milioni 400. Lakini pia milioni 400, lakini pia anatakiwa atumie ukurasa wake aombe radhi wa Tanzania. Kwa sababu anaharibu brand ya wale walioandaa show.
Kuna watu wanaona kama Harmonize ameitumia kama opportunity tu.
Sasa wewe nyinyi ndio ubaya wenu. Yaani mtu akimsaidia mtu mlitaka amwache msanii mwenzie?
Wewe unaionaje? Nasema Harmonize.
Sio opportunity, ka play part kama msanii. Kama meneja wake wa Kizz Daniel amempigia Harmonize, kwa nini asimsaidie? Ingekuwa tumesema amefanya kimbelembele, ameenda yeye mwenyewe akajipelekesha sawa, lakini meneja wake kampigia simu.
Okay, yes.
Hebu ngoja mimi nimpigie meneja wake. Kwani tunahangaika hapa? Ngoja nimpigie hapa. Ni Mnigeria. Kwani tunaandika mate wakati wino upo? Ngoja nimpigie hapa. Data ni
Yuko Nigeria, yuko Marekani?
yuko ni huyu mwenyewe ni Mnigeria.
Ila yuko.
Ngoja.
Hivi namba inaanza na 90 ya.
My brother.
Hello?
Hello, good morning.
Yeah, bro.
Good morning.
Good morning.
This is Mwijaku. Very sorry for what happening.
Okay.
I just want to know the way forward.
We are still going to meet this morning at the police station. After meeting, we will actually start doing plan. We are still trying to negotiate and everything, so we haven't get a concrete negotiation already. So we are working on that.
Okay. Okay. Mimi, I'm with you. So I'm heading to Harmonize. After that, then I'll be there with Harmonize. Very sorry for what happening.
Okay. No, no problem, bro.
Okay, thank you.
Yeah, thank you.
Wewe sio vitu vyote ujue, mimi ndo najua vitu vya ndani. Umeamini? Umeamini? Maana huyu anza huyu mazako yote mimi naongea uongo.
Ah, no. Sijasimaanisha kwamba ni uongo.
Ndio nimekueleza. Na saizi ndio wanaenda ku negotiate kwa sababu hiyo milioni 400 Harmonize ndio anaenda kuilipa.
Wow.
Umeamini? Ndio maana naambia ni Watanzania mheshimuni Harmonize. Mtakuja kunielewa mbele huko. Hapa nikiwa naongea mnaweza mkanichukulia poa. Huyu ni meneja wa Kizz Daniel.
So Buga Remix inakuja.
Harmonize mumshike. Waandishi nyinyi mnataka mumshike. Huyu umesikia nimeongea naye hapa? Maana mnaweza kujua huyu Mwijaku.
Ushahidi upo yeye.
Jamani ngoja ni msije mkahisi hapa mimi nafanya.
Tumekubali bwana. Mkono.
Umeonyesha mkono. Anakwenda kulipa milioni 400 saizi. Harmonize atalipa milioni 400. Mimi naambia mshikeni Harmonize. Kwanza ana hela, anajua kuimba. Mnataka nini? Mnataka nini? Mnataka nini?
Tumalize na ile Mwijaku.
Nini?
Tumemwona binti wa Diamond ameingia kwenye mziki, ametoa ngoma na baba yake Tiffah, right? Vipi tena tunategemea kumuona star mwingine mkubwa kutoka Tanzania.
Bwana tuangalie, tufanye masuala ya muziki, acheni na utoto huo, acheni na utoto. Mwambino kashafeli. Nitajie hit song yake ndani ya miaka 3. Nitajie hit song yake.
Si wa hiyo hapo. Jeje, mita mitatu yote hiyo bado ngoma nyingi.
Unataja nyumba, nyimbo za nyuma huko. Mtu hana hit song miaka 2, hana hit song. Hana hit song. Yeye kama yeye asimame yeye. Hana hit song hata moja.
Sawa, kilichofanyika South
Hana hit song hata moja. Kwa anapapatika mara kamshika mtoto mara hiyo ni kupambana. Hana hit song.
Mwijaku, kilichofanyika South na
Utoto ule na wewe, utoto, utoto, utoto birthday, birthday angalia nani Hamisa alivyofanya birthday. Mtu mzima birthday unafanya vile, unamtoa mtoto unapeka mbugani, unarudi, unawapongeza, una enjoy. That's birthday, unamuombea dua.
Watu wanasema kama kamkoshia Dylan hivi, unaionaje?
Sio kumkaushia, hata kumkaushia mtoto anakuwa vizuri yule. Wajomba zake tupo. Na nikwambie yule mtoto atakuja kuwa kiongozi mkubwa sana na atakuja kurudi pale miguu juu. Nakwambia, niamini mimi. Mungu amtupi mja wake, malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Mimi ndio nakwambia malipo, sisi maanko zake tupo. Atahafana, atakula bata. Na mwezi wa 12 Dubai.
sawa, swala la jezi la ndugu yako tu Fred ni wewe ni shabiki wa Simba, ni mwana Simba, lakini pia watu wanalaumu sana ndugu yangu kwamba jezi chache.
Ni jambo la kawaida, huwezi kushindana na teknolojia. Ndio maana amesema jezi Jumatano zinatoka. Watu wana shida gani? Jumatano mzigo unatoka, kila mtu atachukua jezi yake, ataenjoy maisha. Kuna nini? Kitu kuchelewa ni jambo la kawaida, huwezi kushindana na teknolojia shehe. Meli iko pale bandarini, lakini huwezi kuweka nanga kabla nyingine hazijatoka. Vitu vidogo sana mdogo wangu.
Sawa
Sawa.
bwana, sasa tumepiga story na ndugu yetu Mwijaku. Unaona anavyo reaction yake na nini. So about mimi naitwa Elmando, nyuma kamera Hamza Fumo. Njoo, njoo mwanangu.